Naam, bwana, baadhi ya watu wamempa ushauri Haji Manara kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni, na Haji Manara mwenyewe ameamua kutekeleza au ameamua na yeye pia kweli afuatishe ushauri ambao baadhi ya watu wamempa juu ya situation ambayo inamuandama huko mtandaoni baada ya kuwazungumzia baadhi ya watu vibaya. Katika watu ambao Manara amewazungumzia vibaya ni pamoja na bosi ambaye bosi yule wa GSM, lakini pia amemzungumzia vibaya Alikiba kwamba hajui kuimba na Banapua. Amemzungumzia vibaya pia Chino kuhusiana na mziki wake na amezungumza kuhusiana na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa the end of the day ni kwamba watu bwana wamekuja kumshauri hapa Manara kuhusiana na hiyo situation ambayo imemkuta, wamempa pole, maana pia vile vile wamemwambia kwamba anatakiwa awe makini katika maisha yake bwana, asiwe anazungumza vitu au kuwazungumzia watu in a negative way au kuwasema watu vibaya, hususan akiwa yuko na kadamnasi ya watu. Anatakiwa ujue kabisa kwamba sio kila mtu ambaye uko naye ana nia nzuri na wewe, wengine wana nia mbaya. Kwa hapa kuna bidada anaitwa Rehema amekuja kumshauri hapa Manara na Manara akajibu hii comment. Huyu ameandika kwamba ila kaka Haji ujifunze kitu. Mbaya wako humjui, why ujiachie kuongelea watu kwenye grupu la watu zaidi ya 10? Umeona bwana, Manara amekuja kujibu hiyo comment, ameandika kwamba ni kweli dada, nilikosea, lakini unadhani sijui nani aliyepeleka? Jiulize, mazungumzo ya ndani ya familia why yatoke baada ya talaka? Umeona? Kwa hiyo Manara bado amekomalia point yake ile ile ya kwamba hii issue ni mke wake wa zamani, baada ya kuachana naye, baada ya talaka kutoka, ndiye aliyevujisha hizo voice. Kwa ndio maana hapa amesema kwamba hebu jiulize, unadhani kwamba sijui nani aliyepeleka? Hebu jiulize haya mazungumzo kwa nini yatoke, mazungumzo ya familia kwa nini yatoke nje baada ya talaka? Hiyo voice imerekodiwa Julai au Agasti, kwa nini itoke leo? Muhimu nitakwenda physically kuwaomba radhi niliyowakwaza na kusema samahani kwa uliyemkosea ni thawabu pia. Manara amejibu hivyo. Kwa Manara ameahidi kwamba ataenda kuomba radhi wote aliowakwaza ikiwemo Alikiba, GSM na Chino. Kwa hiyo tunasubiri tuone nini kita happen huko mbeleni kuhusiana na ahadi ambayo Manara mwenyewe ameiweka. So weka maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.